Our beautiful viewers, welcome to yet another episode of Chosen Gen. By the way, this is the first episode of this new year. Happy New Year to you guys. I'll be your host, Martha Kare.
Hello, hello, hello. Hey, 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 hey. Happy 24, 2024. Ah. Mi naitwa Jojo Bolingo, leo na raha man. Sijui nyinyi mnasikiaje? Mnasikia nini? Mnasikia vivi? Mnasikia hivi? Mnasikia venye na feel? Anyway, happy New Year. I'm so happy to be here. Hapa ndani ya Chosen Gen. Mimi wako Daudi Mfalme.
Ah? I sikuwa expect hiyo by
Wadau na wadau welcome, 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 welcome to yet another episode. Wachana na Jojo amevuta ile kitu. Hii inakuanga ya nini?
Sijui ni kitamba.
Jamaica. Ulirukia mwaka wapi wewe?
Hey, George, are you okay?
Wewe ulirukia mwaka wapi?
Ah, we, 2025 anza na mimi msijisumbue.
Inafaa hivyo.
Nasikia vizuri. Sikia poa sana.
Haya, sawa basi.
I am your presenter, I am your host, Daudi Mfalme ndani ya show. I hope you're going to enjoy our segment of today. Welcome to 2024 officially. This is the official invitation to 2024 manze, ikubambe ikunaice vile inafaa. Daudi Mfalme, Jojo Bolingo, Martha Kare, new. Yaani mwaka mpya, mambo mapya, watu wapya, unasikia mpaka wabadilisha jina.
Enyewe hamsikizi juu nimesema Jojo Bolingo ya kwanza nikasema nichokoze Daudi Mfalme.
Eh?
Sasa
Ah, labda ulibatizwa.
Tulikuwa attentive.
hamjasikia? No.
Wale kubatizwa ubatizwa tu tena.
Huh? Amebatizwa tena. Amebatizwa.
Atoka Jamaica.
Don't joke with me.
Atoka Jamaica.
Venye sijui accent ningewa
Eh?
Eh?
nini?
Ungetufanyia ile kitu.
Alelelele, are you joking?
Eh.
Don't joke with me.
Yeah.
Lakini wanakuwa masafara hao kila saa.
Mi si safara bro.
Ah, anasema wa Jamaica, ma Jamaica.
Lakini unakaa poa.
Umeniita Jamaica.
Unakaa fit.
Nasema asante.
Unakaa fit.
Eish. You look eish.
Leo ameweza.
Thank you.
Hey, we msichana mrembo. Ai hey.
Msichana ameoga.
20 hey.
Msichana ameng'ara.
Stop.
Ah.
Amjaona earrings?
Na wajaona top.
Amjaona au. Imefika na huku hivi. Ni smart. Imekaa siwezi waonyesha.
I this mama. Hey.
Wadau.
20.
2024 ndio hii.
Nimeianza hivi.
Mlirukia wapi mwaka?
Church tu. Mimi nilikuwa church.
Church, Chosen Generation.
Yeah. Yes.
Ulirukia wapi mwaka wewe? Jamaica. Ulirukia Jamaica.
Must you do that?
Ni nini mnanipeleka Jamaica?
Hey, leo ni nini mbaya na Jojo jamani? Hi.
Jojo ni nini mbaya?
Ulikuwa na puff puff pass.
Jojo was strong. Tena papa papa guy. Jojo stop.
Where were you?
Ah, mimi wacha nikwambie. But then nimekuwa mgonjwa. Nimekuwa mgonjwa for like 3 months I've been sick. Sasa for the first time I slept. But sasa nikiamka nilikuwa nasikia sasa our bishop akisema Happy New Year! Happy New Year everybody! Happy New Year! Alikuwa pa church ya City Center. Ndio nikaamka. I'm like, ayo. So nililala kwa nyumba.
Ulilala kanisa ama ulimsikilia wapi?
Sasa si tunasikiza Mamlaka TV akiendelea kupreach hapo hivyo.
Oh, kwa TV.
Yeah.
Man, I was asleep for the first time in my whole life. I slept. I was not feeling well.
Lakini sasa unasikia poa.
Okay.
Yeah.
That is good.
We thank God.
I'm very ready. Theme ya hii year ni year of salvation.
Yeah, year of salvation by the way.
Yes. So we are ready to save lives out here.
Watu waokoke.
Kama hujaokoka venye
Watu waokoke.
Yes.
nimeambiwa nimebatizwa, mimi nimebatizwa tena.
Watu waokoke tena.
Batizwa tu tena.
By fire by force lazima wataokoka.
Batizwa please.
Yes.
Lakini ulibatizangu na hiyo slab.
Eh.
Ilikuwa mfano wa baraka unayopata ukibatizwa.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haya.
Yes, talking about new year, resolutions watu wako nazo? Ama you mnaenda na flow.
Tuulize February.
Mnaenda na
Tuulize
Ah, saizi
flow.
February tukitengeneza vision boards.
bado it's too early kuanza kuuliza
Really?
Yeah.
Ati it's swali.
it's too early.
Atuambii
Kwa nini?
Siku ya tatu
sahi. Jamani,
Kwa hivyo
hata tujamaliza 72 hours vizuri.
Daudi.
mnafaa malize hours ngapi?
Hii ni yetu.
Resolution katikati ya mwaka.
Unajua venye wanawake wako na vitu mingi sana za kupanga.
Ah, wacha bana.
For you guys, you know you guys are visionaries, so you know what you want, msha plan.
Exactly.
Vitu gani?
Hata before uzaliwe ulikuwa usha nini panga maisha yako.
Watu wanaandikaga resolutions nowadays kweli?
Yes.
People do.
Wewe uandikaje?
Me, I prefer vision board because vision board unaona every time, unaangalia unaona this is what I want.
Vision board same.
Iko na difference kubwa.
Sasa unajua resolution unaandikaga, naweza andika kwa hii kitabu and I'm done. Hata utaifungua tena utasahau, maybe hata you misplace the book, but the vision board is there.
It's there.
Ukifungua hivi macho asubuhi unaiona. Unaona, by the way, mwaka lazima nifanye hii kitu.
Nikata mimi ndaandika hiyo.
You do. You need to.
Mimi resolution kwa kitambo.
Please do that.
So,
So umeziandika saizi?
Si zote, but ziko kwa process.
But
Kuna zenye nimeandika already.
It's good.
Lazima ukuwe nazo, si ndio?
Yeah, ni poa, yeah.
Yes. And today we are going to talk about a very, very intriguing. Hey, sikia huyu jamaa.
Kizungu group from schools at intriguing.
Au!
Oh, we are sorry. Hey.
Intriguing. Tumalize baba.
Today topic is going to be red flags in Christian men and women.
Yes.
Hey, hey,
Red flags.
Red flags.
baba wewe.
Red flags.
Hey. Red flag.
Yes.
Wajue huko wale watu wana nini nyingi.
Wamejificha kwa kanisa.
Wale watu wamejificha
Umeanza na mbaya mbaya bro.
Watu wanajificha kwa kanisa. Tujue what are the red flags. Ndio tuwafichue tu pole pole. Ukisikia kitu ya kutarget ndio pole.
Tunasemaga simply because mtu ako church si mtu mzuri. Actually watu wanasemaga kanisa ni kwa wagonjwa.
Actually there is a saying going around that watu wa kanisa si wazuri.
Yeah.
Kwanza if you are looking for someone to marry, ukiambia mtu mimi natafuta kijana wa church, kijana wa church si mzuri. Ukiambia unataka msichana wa church, hao ndio wabaya. As in, so
But kuna wazuri. Kuna wazuri na kuna wabaya. Sasa leo tunataka kujua hizi red flags. When a lady or a man ndo ana approachigi. Na pia ukiapproach a lady, utajuaje this lady is good ama this man is good mwenye ameni approach? Hizo ndio vitu tunataka kuangalia leo. Red flags.
Hebu nipe zako kama tatu hivi.
Eh?
Red flags in a Christian man.
Niseme ya kwanza yenye itatingiza sana.
In a Christian man.
Eh? When a guy asks me how far is too far for you.
Huh?
Eh. Devi kuja ni approach. Si tumeanza tuna date. Uniulize how far is too far for me. Definitely unajua
We.
unajuaje? Si tumeambiwa we are not supposed to be moral while in church. Mbona unaniuliza how far is too far for me?
Man, how far is too far for you? Hey, Jesus.
So hiyo question, yani that question ina hiyo peke yake it is a turn off.
How far is too far for me? Eh, cause mimi naona cause mimi na feel aje, you already know it's wrong.
Waexplainie wenye hawaelewi.
Sex before marriage is wrong. Si ndio? So ukiniuliza how far is too far for me, unataka nianze sasa kukuexplain aje? Unajua definitely unataka tuende to that topic. Most people wakikuuliza hiyo swali wanataka you head to that place.
What if nikikuuliza hivyo, my intention ni nione how far is too far for you.
How?
As in
Eh.
ni nijue sasa. Kujua tu, as in intention zangu si ati ni mbaya, it's just that nataka kuona if wewe you are mentally okay ama vitu kaa hizo.
Ati I'm mentally okay. Mentally okay how?
As in you are, you unaona vile wewe unasema, wacha niweke in a simpler way.
Yeah.
Unaona vile wewe unasema mtu akikuuliza how far is too far for you, kuna mahali yeye ana target. Si ndio? What if mimi nikikuuliza how far is too far for you, nataka kuona how far your mind inaweza enda morally.
Eh, moral. So unaona hiyo unani test. Alafu the next thing, kuna mtu mwenye atakuuliza hivyo for testing.
Si kukutest.
The next thing anakulead to hiyo discussion.
Si kukutest, labda nikikuuliza. Labda nikikuuliza, nataka kuona ndio nijue kama wewe utakuwa red flag kwangu.
Aha. Si ndio hiyo? That's what I'm saying, it's a red flag.
Why are you testing her?
Yeah, why are you testing me in the first place?
Kwani ako exam room? Why are you testing her?
Unajua kitu moja tunafaa tujue, in as much as we are Christians, sisi bado ni human beings.
Hey, yawa.
Eh? Unaweza kuwa maybe umeshasema hii kitu mimi sitawahi fanya until I say yes I do. And then you find this person atakuprovoke. Me, I guess it's a red flag. Mbona unaleta hizo discussions?
Big red flag.
It's a big red flag. Mbona unataka kujua?
Why?
Na already tumeshaambiwa, hata bishop anashinda akisema hapa hivi, no sex before purity, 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 purity.
Purity, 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 purity.
Yeah, unafaa ujue the maybe yenye inaweza enda mbali, maybe it's a hug ama handshake.
Sasa si ndio hiyo unamwambia?
Na si unajua hivyo, hizo ni vitu logic.
You just love testing us.
Yes, that is logic.
Eh?
Ni kutest.
Uli heartbreakiwa ukiwa kitambo zako huko, unakuja kuleta mauchungu afterwards sasa uweke mtu kwa testing
Si hivyo. Si. What if
By the ni
class.
sikiza,
kutest mtu alafu ataenda Aha.
what if my previous girl, someone I was dating, what if yeye alikuwa tu, umeona yeye tufa yake ilikuwa ile ya tufa ya ukweli, si ndio?
Ehe.
What if sasa ilikuwa hivyo, alafu hiyo ndio ilifanya tuachane. So I want to know You are too far, ndio isi happen again. Ndio sasa yako isikue the same way ni nini.
Acha kufananisha girlfriend yako wa nini.
So the too far for you inaweza kuwa in a positive or a negative way.
Si ndio? Mimi naweza kuwa nikikuuliza.
But it's a red flag. Kwa somehow it's a red flag.
Mimi naweza kuwa nikikuuliza for the better of our relationship ndio nijue aje, huyu acha niachane na yeye juu naona too far yake imekuwa too far.
Sawa basi.
Ama mnaonaje?
But mimi kwangu it's a red flag.
Si hapana, red flag hata mimi.
It's a red flag.
Yako nipe moja wewe.
Hiyo ni red flag.
Cheating. Cheaters in church.
Cheaters aje?
Wacha nikwambie.
So, utajuaje mtu ni cheater?
Leo ako na Sister Mary.
Relax.
Kesho Sister
Ah.
Jojo, relax.
Elizabeth.
Nyinyi wenye mko kanisani hapo. Sasa mimi na Daudi tuna date. Abi? But Daudi anaona si Jojo peke yake, anataka ajaribu Martha, ajaribu Ann, ajaribu Faith, ajaribu.
Ulikuwa umeanza vizuri, ulikuwa umeanza vizuri.
Alikuwa ameanza vizuri alafu akaharibu maneno.
Unaharibu.
Wacha niharibu.
Unaharibu.
Cause kwa sababu inakuanga aje, you cheaters in church. Umekuja kujificha nyuma ya Yesu, eh? Lakini unatafuta bibi. Lakini unaona Jojo is not enough. I have to taste the waters. Abi, I have to, director wangu ananifanyia hivi. I have to test the waters. I have to test the waters.
Si ndio? Sasa ndajua aje?
Why are you No, kama umeamua ni Jojo, ni Jojo. Malizana na Jojo ndio uingie kwa Ann, uingie kwa Faith, uingie kwa Martha.
Yeah.
Mbona unataka why you cheating on me? Alafu tukitoka hapo nao wanaume wamejaa kanisa wengi sana. Unataka tu leo uko na huyu, leo uko na huyu, unataka tu uonje. Usikie?
Sasa nisikuwe na sasa kama ni mabeste. Wewe sasa ukiona na mabeste tu una nini?
Mabest. No, we are not talking about friends.
How will you know? No, ngoja.
Director, leta hiyo chai, leta hiyo chai.
Ngoja, mimi nauliza aje? How will you know, if sasa unajua your perspective is umeniona mtu ameniona na wewe, ameniona na Martha, si ndio?
Si
Ama
Hata unipati.
kukuona mpaka text messages.
Ay, unipati.
Unaita babe, Sister Elizabeth babe, Sister Mary babe.
ulionea wapi text messages?
This, wacha nikwambie.
Unajua tukiongelea red flags, tunaongelea vitu zinaonekana.
Exactly, cheating
Si ndio?
Si ndio?
inaonekana.
Aje?
Wacha nikwambie what happens in church. Let me give you a scenario, a story. Our story has arrived.
Your story has arrived.
Kuna mwanaume mwenye alikuwa a certain church yenye nilikuwa, sitaki kutaja jina. So alikuwa atakuja leo adate na mimi, si ndio? Adate na wewe Martha. But sasa you see, obvious ladies tunakwanga tu mabeshte tu, whether tuko ndani ya praise and worship, whether tuko ndani, tuko kwa ushering hivyo. Alafu babes, my friend, let me tell you something. Tunakaa chini tunaanza kuongea. Who's your guy? Daudi is my guy.
Ehe.
Nakuuliza, Daudi is your guy? Eh, we've been like dating for like 2 months. Unasikia maybe mwingine pia anakwambia tuko talking.
Eh.
We know what you do out here.
Wow.
Relax.
Unarudi Daudi, Daudi mfalme.
Daudi ni baba ya Solomon.
Ah? Daudi mfalme. Hey.
Hey, Daudi is your guy.
We unapata mademo wako na fracas church kwa sababu wanapigania that na hao maguy wanakuwa very cute. They know how to dress. They know they smell nice.
And they ribashanda very wanajua, they know how to do this.
Eh? Wanaribasha, yani huyu ni prep na wanapiga kebana power.
Wana kwanza instrumentalist. Watu wa hey, wafungi. By the way, wafungi.
Akina Ali.
By the way, wafungi, wafungi, wafungi hapa.
Director, thank you very much kwa kutukumbusha.
Hapa. Ai, ogopa hao vijana bana.
Akina
Ai, hao watakupiga character development moja safi.
Master. Manze, so apparently what these ladies are saying is that being cute in a church, it is a red flag for them.
Sijui shida inakuanga nini.
It is not a red flag.
Ah, it's not a red flag.
No, mmesema na
No, it
Hey, it's not a
ngoja relax.
is not a red flag.
it's not a red flag.
Ah,
Ni venye wewe umechukua
Hey,
mmesema being cute.
hiyo wewe ndo.
no. Ah ah.
But they are very cute.
It is good to be cute.
Hapana. It's good. Hey.
Let me, amenikumbusha. I was dating a guy in church. Let me give you a story.
Hallelujah. Uh-huh.
I was dating a guy in church. I will give you the story.
Hey.
So this guy, it was back then in 2021. Tukaanza kuongea, tukachange na numbers, alafu tukaanza kuchat. Kumbe this guy is dating me and my fellow praise and worshippers.
Worshippers.
Very nice.
Worshippers, baby.
Kwani hiyo praise worship yenyu ilikuwa na warembo aje?
Worshippers. Don't joke. Have you ever seen women in church?
Ah.
Hey bana.
Sana sana praise.
Hey, praise and worship inakuanga na warembo.
Umeingia ushering. Umeingia ushering.
Kwanza ukiwa zile vitenge zimefanana.
Wewe, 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 wewe.
Vitenge tena. Ai.
Hey.
Kwisha.
This guy, ikafika, okay, mimi nitasema ukweli. As much as we know we are not doing anything, as much as we are not supposed to go to someone's house, mi nilienda. Siwezi danganya.
Ni vizuri kuwa honest.
Mimi nilienda, hakuna kenye tulifanya, nilienda kumsaidia
Aha.
Jesus.
kuhama.
Uongo.
No, no, no.
Unaenda kumsaidia.
No, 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 no.
Hey!
Olua.
Hey!
Sasa wacha niwaambie.
Aha.
Ati unamsaidia kufanya nini?
Before tufike home, before tufike home.
Kuhama.
Umefanya hadi Devi akaletewa chai. Ai.
Hadi alimsaidia kuhama ngori.
Alikuwa anaenda wapi Jojo?
Uongo. Uongo.
Lakini story za
Wow.
ulimsaidia kuhama.
Ah, ah. Ehe, eh.
Hey! Oga.
Continue. Continue.
And then what happened? Hizi story zako tu pia. Ai.
Hey.
I am serious.
Aha.
Akaniambia atanisaidia, sorry, anaenda kuhama. But before tuende kwake akapitia place mimi sikuwa najua anakunywa pombe. Coming back to that, wewe uko kanisani unakunywa pombe na bado unavuta bangi, unafanya vituko vituko huku nje. Tukapitia kwa
Ngoja, ngoja, kwani ngoja, ngoja tusimamie hapo kwa.
sawa.
Ukiendelea kwenye mlipitia kwa pombe. Niulize aje?
Yes.
Church ni ya watu wameokoka?
Of course yes.
Church ni watu wameokoka?
Si wote. Si wote.
Si wote, but hapo ndio watu wako wenye wameokoka na wenye hawajaokoka.
The problem is ku pretend that you are good and you're not.
Yeah.
Oh, okay.
Exactly.
Good.
Yes.
That is the problem. Because kila mtu ni mgonjwa hapa kwa kanisa.
Sasa before true, very true.
Unaweza kuwa ukunywi pombe but you're battling with bitterness ama anger.
Yeah. Yeah. Thank you.
Yes.
So huyu kijana tukapitia kwa kamnyweso.
Mkapitia kwa kamnyweso, eh?
Mimi nikashangaa, ai, huyu guy anapiga piano church vizuri. Kumbe unakunywanga.
Kumbe ni majira.
Kumbe ni majira.
Ni majira.
Lazima kunywe mafuta.
Alafu this guy was a dreamer.
Impe energy.
Aki, don't ever date a dreamer.
Eh.
Dreamer.
Dream. Have you ever
Dream aje?
Oh, nakwambia Mungu ameota.
anafika anakwambia wachana na hiyo.
Okay.
You are pretend you
Alikuwa Joseph. Alikuwa anaitwa Joseph.
Just
are Joseph. Dreamer. Unataka unaota venye ili ni bonge la TV.
Eh.
Baby, bonge la TV linatoka Tanzania. Yani this guy is just a dreamer. Atanunua gari. So yani la maisha yake ni ya kudream.
Oh. I get you. Oh, ndapata hii, ndafanya hii.
but hafanyi anything.
Afanyi anything, ako tu hapo.
Oh, okay.
Tukatoka kwa Kamnyweso tukaenda tukafika home. This guy, alafu hao maguy wa kusema you need to come and see my house. My house looks good.
Yes.
I have beautiful
Hiyo ni another red flag.
Niko na gasi ya plastic, eh.
seats. Niko na bros.
By the way, hiyo ni red flag pia.
Nimekataa hiyo. Hiyo ni red flag pia.
Jamaa kikwambia uende kwa ukuje kwangu ni visit.
Ao.
Like why? Unajua tu tunapendana.
Yeah.
One thing will lead to another.
Yes.
And then
Ehe.
Kwake ni the last resort.
Yes.
yeah.
Sijui kwangu before tu nini sasa ananiambia you need to come and visit my house. That's before sasa tuende kwake kuhama.
Kuhama, kabla kuhama. Aha.
Haya, ananiambia oh, sijui I have beautiful seats. Niko na nini, niko na what are the, tuingie kwa kitchen. Ako na cooker.
Akona cooker, akona microwave, akona fridge.
Ako na fridge, ako na microwave. Bas, tukafika home. Bro, this guy was just a hustler, man. Unajua alikuwa anakaa kwa nyumba gani? Single, inaitangwa single room, si ndio? Lakini mimi najua anko anakaa kwa nyumba ya two bedroom.
I know as well. It depends on your perspective.
Tule hapana.
Labda perspective yake.
Why you lying?
No.
Ah, cheki.
Why you dreaming too much?
Wacha nikuambie, unaona single room?
Kwa previous episode David ulisema be you, mimi nikupende nikijua this is Devi mwenye nimependa.
Yes. Yes, why you lying to me?
Why are you lying?
Unajua labda, sikiza, acha nitetee huyu jamaa.
Ah.
Cheki, unajua single room, kuna ile kitu inaitwa kigawanishi.
Hatujakataa.
Pasia. Eh?
Hatujakataa. Shida ilikuwa ameniambia anakaa kwa nyumba ya two bedroom lakini anakaa kwa single
Labda huyu jamaa vile amegawa. Eh?
Tuambieni tu ukweli bedho majamaa.
room.
Tuambieni tu ukweli.
Mbona useme udanganye? Umeona red flags venye ni mingi hapo?
Eh.
Bado ulimsaidia kuhama.
Siwacha kwanza tuingie kwa nyumba, sasa tuko kwa mlango. Mattress.
Mwanaume mgani anakaa two bedroom peke yake?
Bro, wako.
I know.
Ai.
Kuna watu wenye wako na do by the way, mtu ana
Hawayuko.
Wako.
prefer kukaa hivyo.
Two bed, niambie one bed, two bedroom peke yako how?
Two bedroom mwanaume anakaa.
Ah.
Si mimi nakwambia, na analipa, si eti wanakoshare sijui rent peke yake, na ako na gari na anafanya kazi fiti.
Labda hiyo bedroom nyingine anaweka gari juu, kwani two bedroom unafanyia nini?
Ai, hata wewe una overthink.
Hakuna two bedroom haiwezi kuwa.
Ah.
Unaweza kwa watu wako na pesa huku nje by the way, David.
Ehe, continue.
People have money.
Tukaingia kwa nyumba. Mattress sasa ni kadogo ka mattress kako hapo. I'm like, why did you have to lie to me? Ati baby don't worry, hata mahali ambapo tunahama.
Kwani ni Mtanzania?
Si ndio?
Ah.
Baby don't worry, mahali ambapo tunahama ni pahali pakubwa. Kama saa hizi vitu zinatoka Tanzania zinakuja, zipo njiani.
Baby don't worry.
So mwenye huyu guy mwenye alikuwa anamsaidia kubeba vitu, this guy laughs at me. Because sasa huyu guy ni best yake na anamjua vizuri.
Anamjua, yeah.
This guy laughs at me.
So nika nini, huyu guy akatoka akaenda. So this guy akafunguka akaanza kuniuliza aje, surely unafanya nini na huyu mwanaume? Unajua venye huyu mwanaume anakuanga mtu wa wanawake. Anakunywanga pombe. I'm like, hey.
Solomoni.
I'm like, ah, angel, you are sent from God. Thank you very much for telling me. Ai, sikumsaidia kuhama bro, hivyo ndio nilienda.
Ngoja ngoja hiyo kujuana ilikuwa for how long?
Tulijuana na yeye for like 8 months.
Hey, that's a lot. Another pia red flag kwa hiyo Jojo was kudanganya.
Exactly. Why you lying?
We, niambie tu ukweli. Saizi sina dona ani, wacha nikupende hivyo, eh?
Why are you lying?
So unidanganya alafu nikiingia box, eh bana. Napata vitu zingine tofauti.
Unajua wanasemaga aje?
Wengine wetu huku tunazeeka tukiwa single church man. Tunataka kusettle down alafu msee anakuja anakuwastia time.
Anakudanganya.
Wanasemaga mwanaume, what attracts a man is the face. Si ndio?
Yeah.
Beauty. Ndio sababu wanawake wanapaka makeup. Si ndio? And what attracts a lady is the sweet voice, the sweet kenye unamwambia maneno mazuri.
Maneno matamu.
Lakini kwa pesa hapo ni too much.
So
Eh, why you lying? Why you lying?
Hapo kwa pesa ni too much.
lakini ya kuhama man. So
Kwani ulikuwa unafikiria tunafanya nini? Tunaenda kunini?
watu wa nini, wa red flag.
Hapana.
Na wewe red flag yako Devi?
Na hiyo mi nilikuwa najua yes, kuna I couldn't have anything with him because tunatoka church moja. So kenye inapreachiwa ni the same, we are not supposed to have sex before marriage. I will not do it. Yeah, mi nilikuwa nimeenda kumsaidia kuhama.
Na Devi, na wewe ukiona je demu, ukiapproach demu unajuaje huu ni red flag?
Oh, my main red flag ni dem mwenye anajiexpose physically now. Physical features. Umeona? As in, sijui what ladies think when they expose their bodily figures. Sijui cleavage.
Like how?
Umeona?
Oh yeah.
As in, kama mtu anavaa kanguo unaona shwa.
Oh, A see through.
Wewe angalia maisha yako sana.
Hiyo ni red flag.
Yeah, that is a red flag for me. Like just to vaa decently bana. It costs
Unajua unakuja church, vaa decent. Ama unataka kupinga hivyo?
Tuingilie wanaume.
Tuingilie wanaume. Ehe.
Nini?
Tuingilie pia wanaume.
Wanaume wenye wanavaaje?
Wenye wanavaa katumbo cut. Kuna ladies wanavaa tumbo cut.
Crop top.
Wakuja church.
Inaitwa crop top, ati tumbo cut.
To crop top.
Yes.
Tumbo cut ni ya
Crop top.
Tumbo cut ni ya zile enzi crop top.
Umeona? Kuna this other thing, kuna hii kitu ingine inakuwa red flag kubwa, si mgongo wazi.
Mgongo wazi.
This thing ladies wanavaa huku.
Beads. Waist beads.
Goodness, mimi nashinda huyu ni nini sasa?
Imekuwaga.
Waist beads.
What is that?
Imekuwa.
Kuna wengine wana believe it's beauty, kuna wenye wanafanya okay, kuna different meanings of the waist bead.
Eh. Yes.
Yeah.
Aya, mimi sijaijua maana hiyo kitu. I don't love.
Kuna wenye wanavaa for beauty. I guess the Masais do that for beauty.
Yeah, na Waswahili pia wanavaa.
Au wanavaga for beauty na pia Waswahili. But kuna wenye wanavaa for other reasons. So
Mimi tu nione umevaa hiyo kitu. Ai, story yangu na wewe inaishia hapo.
unajua tu anaenda kukufanyia ile kitu.
Hiyo ni red flag kubwa. Pia tattoos. Pia lady mwenye, okay, tattoo si, for me tattoo si mbaya.
Yeah.
Umeona? But sioni haja ya huko umechora tattoo mingi kwa mwili. Why? I don't like tattoos honestly.
Kama ni ya kitambo. Patane na dem
Kitambo aje.
Before okoke.
mwenye ako church na ako na tattoo.
Before okoke.
What will you do?
Hey, okay. Lazima nikujue kwanza. Okay, siwezi kujudge because uko na tattoo. Juu nimekwambia I don't believe that a tattoo is it is having a tattoo is a sin. I don't believe so. But you really have to you need to have a really good explanation of you having a tattoo because
Maybe alikuwa like mtu wa dunia akaokoka and then ako nao sasa haiwezi toka. Mingi zinakuwaga permanent.
it's something like kitu kaa hiyo. Lakini tu usikuwe nayo tu because unataka tu kuwa nayo. Umeona? Si ati nimejuana na wewe church alafu ukachora tattoo. Umeona?
Kaandika jina ya Daudi.
Daudi mfalme.
Sasa kuna wengine hata wanachora tattoo haina maana. Utachora aje tattoo love hapa hivi? As in meaning ni gani?
Love.
Love ya nini?
Si love.
Ya
Ya love.
Love for God.
what?
I beg you.
Love, mtu amechora love, mwingine amechora heartbeat hapa, as in what is happening?
Does it make sense?
What is happening? Unajua kama Bible inasema Yesu ametuchora kwa mkono yake, si ndio? So yake iko na meaning juu ni mimi nimechorwa hapo. Kwa hivyo ni mimi anaona, umeona? Hiyo kitu ya maana mtu anapenda. So usinichoree kila. Wengine wamechora simba, sijui nyoka, sijui nini.
Kuna tattoos funny.
Hizo sasa ni hizo as it makes sense. Yeah. Mi hizo ndio red flag zangu.
Okay.
Wear decently, hiyo ni green flag. Okay, wear decently. Naona kama Jojo.
Ni a walking green flag.
Look at Jojo. Green flag.
A walking green flag.
Nikimuonea huko.
Naanza mistari mistari 1 2 mistari mistari na akikaribia hivi, unaona hapo mahali kamera imefika, ikaribia hapo, ba sasa naanza kujua huyu sasa, mpaka nishafika mahali naweza muomba namba, alafu saa ingine tutajua. Lakini
Hiyo point yako inanileta kwa another red flag ya kwa guys, Christian guys, ni a controlling partner.
Hey, wada.
You see, mimi sijui mbona it's so funny. Mimi nimesikia this with so many people. Unanikataza ati because you are dating I shouldn't apply makeup. Nisijui nisivae nguo sijui zinanishika. Don't associate you with Jojo and nani and nani. Na we are dating saa hizo, si ndio? And then that person, the funniest bit about this thing inakuaga ata cheat with exactly the opposite of the person mwenye anakuambia usifanye.
They portray what they tell you not to do.
Yes. Mtu anakuambia usijipake makeup, afu mkiachana unapata na date mse mwenye anajipaka makeup.
Anapaka makeup.
Hizo nguo alikuwa anakuambia usivae, anaenda kudate with, like, what is your problem?
Na anamnunulia, baby girl.
Why are you controlling? Na hata tujasema yes I do. But me that hiyo kwangu ni red flag.
That's a red flag.
If my mom or my dad and my family is okay with me doing makeup, bora nafanya in a good way, mbona unikataze? I make sense. Ama Bible imeandikwa tusifanye makeup?
Na si wewe ulijiumba uvae nguo ikushike.
Ngoja.
Eh. Sasa wengine wetu tu,
Anataka ukae kama mama.
Ari,
sasa
Nini ai,
ngoja, ni nini?
hapana, Devi, wengine wetu tu we
hapana.
Hakuna.
are just blessed.
Hakuna no. Kama hujaona Martha, mfollow kwa social media zake. She has a beautiful body.
Oh, relax, relax. Sijakataa.
Sasa kama mtu amebarikiwa utafanya nini?
Avae trouser una expect akae kaa kijiti tu.
Eh.
Hapana.
Oluwa bami.
Ita features lazima zitoke. What do you
Acha nisionge, you are not controlling. Lakini what if on your point, what if nimekwambia usipake makeup?
Aha.
Specifically because I nakuona ukiwa vizuri bila makeup.
Ai.
What if anapenda kupaka makeup?
What if napenda? Yes. Saa zingine hata by the way tunajipaka tu makeup.
Na si ati ana overdo?
Kama mimi I apply makeup when it's necessary, not all the time.
Yeah.
Saa zingine nasikia tu let me apply makeup. Sifanyi because I want like ku ka beautiful or anything. Nataka tu I just feel like doing it. You see?
Juu unajua there are these ladies, and I'm not criticizing or what. Kuna hao wenye eyebrows amechorea hapa, amepitia hapa sha hivi, amepitia hapa hivi, umeona? As in, okay.
Baby hair ameleta mpaka huku.
Amechapa makeup si ati nini, na amechukua like 2 hours hiyo makeup ikae vizuri. Foundation ame 50 kgs amechapa foundation nini, umecheki, lakini it doesn't look good as ukiwa tu hivyo.
Really?
Sijui kama umeget. Umeona? So maybe mi nakwambia usipake makeup ama I am being controlling somehow because of I want it to be.
Mbona usimwambie ukweli? Mwambie babe, paka makeup, but ai, mwambie tu una overdo.
Waambie nani ukweli?
So mwambie ukweli.
Akikasirika atakasirika. Si ndio Jojo? Mwambie tu una overdo.
Una overdo, babe.
Una overdo tu, mwambie tu wenyewe unakaga tu pa ukijipaka lipstick. That's it. Kwani atafanya nini? Kama ni mtu wako Devi ataka, kama ni mtu atatoka aende.
Now, sikiza, now I can tell you that way, we uchukue ni kama I'm being controlling.
Hapana, kuna ile kucontrol na ni kusema usijipake lipstick.
Usijipake makeup.
Usijipake makeup.
Kwanza hawa wenye wanakuanga usijipake damu sijui ya nini.
Kuna
Yaani wako tu na tu stories funny funny kuhusu makeup.
Kai, kwani una date watu gani?
Si nini?
Tusipake damu?
Si ni watu wenye wako si wako saizi.
Usivae sijui nguo gani. Sijui nisikuone ukitembea na Devi and we are dating.
We are dating. Why?
Huo ni mtu controlling and that is a red flag. Huyo mtu atakukukalia kwa nyumba.
Kuna watu wanakuwa jealous. Kuna watu wanakuwa jealous manze.
Hiyo pia ni red flag, ushasema jealous.
Hapana.
Hiyo ni red.
Jealousy. Hata Bible imeandika love is not
Jealousy ni red flag.
Ai!
hiyo. Yes. Hata kwa Bible imekata love is not.
But ebu acha nikuulize, eh? Should I not be jealous of having you?
Kuwa tu kuwa
Hazina, sikiza.
Is that love?
jealous you.
Venye description ya Bible ya love hata imekata inasema love is not
No.
Why you jealous?
jealous.
Kwani jealous inakuwa nini? Sikia, eh? Let's say we are dating, Martha, si ndio? If we are dating, alafu I see you with someone else. Umeona? Am I not supposed to feel a little bit of jealousy?
Si too much ali.
Isikuwe uncontrollable, bro.
Ile ni mpaka kila mtu anaona.
If you see me nimesimama na director Cat, tunaongea na yeye. I know very well Daudi is my man. So ati sitashinda nikiflirt. Why am I flirting? That is also another red flag.
Yeah.
Why should I flirt with Cat and I have David in my life? Ati sasa na
I know.
Ai.
Hata kwa kuflirt na cat tu kwa simu hiyo kuongea, why you texting me?
Kwa simu ya.
Fine, we can be friends, lakini si tukue tu na mpangilio. Unani text kwa nini? Unataka kunijulia hali? Okay, fine. Niko salama. Pia wewe uko salama, watu wa kwenu wako sawa sawa. Usianze, "Oh, you know that dress you are wearing." Okay, fine, you can compliment me, but how are you complimenting me? Ehe. You know I love your features, the way it was, and I have Devi in my life.
And what
That is wrong.
Hypothetically, kuna watu wana nini, kuna watu they are
Yeah. Ongea tu.
Ongea. Paza sauti.
ana let me say something.
Paza sauti. Aha.
She's saying she has DV hypothetically. Yes. Okay, so as in unajua kuna mtu labda pale nje amemezea DV mate bana. Kusema ukweli.
Guys, it's an example. That's why
Yes.
Example.
we always use Devi.
Yes.
Bana.
Yes. Juu si umesikia nikileta Fei, nikaleta Shia aka complain.
Daudi. Yeah.
Sasa why Daudi?
Sasa tumia Daudi.
Ni wewe tu, mfalme mwenyewe.
Nisikose bibi. Ukisema tio uko na Daudi.
Hata huyo ako single, very single.
Aha.
Hey.
But sasa unaona Daudi, kuna hiyo, kuna tu yule mwanaume mwenye ataki uangalie palipopote, usiongeleshe mtu yote, usitembee na matako. Mbona unatembea na
What do you think?
Hiyo ni kukuwa controlling vibaya. Huyo mtu mkifika kwa
What?
You're controlling, you are too jealous.
maji hata atakuchapa viboko vibaya sana.
You are too jealous.
Atakupiga hadi mkikuwa kwa marriage.
Wale wenye wanapiganga simu wanataka ilie mara moja.
Eh.
Ikilia ya pili wewe unajua jioni pia hawa abusive men and abusive women.
Yeah. Yes, abusive. Yes.
Unajua tu vizuri juu hukushika hiyo simu uko tu hivi sasa unangoja kuja. Akikuja anafungua mlango kaa ashakupiga. Ulikuwa wapi simu ikilia? Umeenda wapi? Hata you cannot go to go use the washrooms. You can't.
Hey, mnadate watu toxic. Okay.
Ah, ni vitu ziko huku nje, by the way.
Hizi vitu zinaendelea huku nje.
What do you think? What do you think? Okay, on that point of jealousy, if I feel the urge of looking at your phone once in a while.
Yeah.
Mi ni sawa.
Sawa.
Mimi nitakupea simu.
It's okay. Kwani nakuficha nini?
You want my phone? Take it.
Utapata kenye unataka baba.
Yeah.
God. Nini?
Utakasirika na ni msali ali unajua kuna wale wenye pia wanapitiaga kwa Instagram yako na comments. Imagine mother, you don't know that person.
By the way, kama social media anybody can text you anything.
Na amekwambia you look so good baby.
Na wewe hata
Oh my wife. Mtu hata anakuja anakwambia my wife, you look beautiful. Daudi anakasirika. Daudi hiyo inakuwa beef.
Sikiza, ngoja, ngoja.
Mbona anakuita my wife na anajua uko na mtu?
Mimi ndakasirika. Ndakasirika on one note. Ndakasirika on one note.
Ehe.
If someone amecompliment like that, alafu ukarespond.
Ehe.
Oh, ukasema thank you.
Nikasema thank you.
Me, I ignore, by the way, I ignore.
If ndakuta tu mtu amekuita my wife, alafu tu na wewe umereply tu na emoji ya love
Nikasema thank you.
Ya macho inafanya
Thank you.
na macho hivi.
yako hivi.
Eh.
Kwanza kuna ingine siku hizi inakaa nikaa uso ina melt hivi. Yeah? I find you there. Yeah?
It's over.
But I feel like sijui I don't think if I am nakuanga njia yangu, but I think it is healthy for checking someone's phone if you're dating.
Inafaa hivyo, by the way.
Na actually inafaa kuonyesha she or he is trustworthy. As in simu yako na yangu ni the same. Sijui watu wanasemanga huku nje ati simu unaachia simu achia mwenyewe kitakuramba.
Oh, simu achia sijui nini nini.
I think hiyo kitu nilisikia hapa church. Achane na simu za your partner. Kenye unatafuta utapata. But bado mimi, I'm still okay if my partner wants to check my phone.
Yeah, I'll give you, by the way. I'll give you.
I'm like, yeah, if you want to check my phone, it is okay.
Check it. Unataka kuangalia, check it.
But kama unataka kuangalia simu ya bwana yako, utalia. Utalia.
Hapana, utalia kwa nini?
Utalia kwa nini, Jojo?
Kuna wale wenye wanalia. Uko na let's talk about these people who are married, abi?
Msichana amedate watu wengine hapo.
Yeah.
Aha.
Utalia kwa sababu unajua kwa nini nasema utalia?
Hey,
Kwa sababu sometimes watu unapatanga your guy is not, what is it called?
Ni Solomon kwa
Ni
Ni
kanisa.
solo
Solomon kwa kanisa.
Huu lazima utalia tu.
and solo.
Utalia. Alafu ana change. Unaona, like hakuna vitu zenye amezoea kufanya every now and then, but sasa ana change. Unaona sasa juu they don't know how to focus on one woman. Utajua tu attention ikishift.
But si afadhali ulie mara moja alafu hiyo story shama.
Like ukidate.
Obvious, definitely ukidate, that is.
Yeah.
Kama unataka kuangalia simu ya bae wako, you will cry.
Hata ukiwa married.
Uone ulie tu and that's it.
Hata ukiwa sasa ngoja, sasa ngoja.
Ona tulie na ishi.
Juu mnasema ukidate, so ukiwa married wachana na hiyo story.
No, kama unataka kuangalia na unataki marriage yako iendelee vizuri, angalia tu, you will cry.
Bebe mi ukiniuliza simu nitakupea simu, I'll give you.
You will get what you want. Kwa sababu unaona Daudi, kuna watu wenye huku nje hawako tu hata understanding.
Check what you want.
Kuna mwanamke mwenye naweza ingia kwa simu yako saizi. Tuko pamoja, sio? You are my husband, I'm your wife. Sasa kuna dem tu anakuonanga tu church, unakuanga tu prayer point. Hizi vitu happen. Ah, babake amekutext hapo anakwambia vile wewe ni mwanaume mzuri, sijui nini nini nini.
Unaweza kuwa bedhiwa ni prayer point wa mtu.
It happens.
Sema baba, give me the view or I die.
It happens.
Hey. Hey, hapana, don't die on my account. Don't die on my account.
Hujaiona hiyo meme?
Ukweli.
Hujaiona? Kai.
Ukweli.
Hey.
Hey, hey, hey,
Ukweli.
We joke with people in church.
Mimi si ndio sasa ifike ile once in a while venye tunasema, "Babe, let me check your phone."
Chai. Hey.
Ninaangalia napata huyo mwanaume amemua mwanamke amekutext. Sita understand. 'Cause I'll be like, mbona?
No. No, but you should understand this. Eh? The problem is not
The person is the
the sender.
The sender.
messenger. The sender of the message.
Yes.
Yes.
The problem is not the sender.
Receiver. Who is the receiver?
Umeona? This person who is responding, huyu ndiye ako na huyu ndiye ako na shida.
Huyo ndo ako na shida. Yeah.
Umeona? Kama mimi I am irresistible. Eh? You look at me, irresistible.
Yeah.
Hey, there's a sister praying, give me the view or I die.
Baba Mfalme. Ashasema mwenyewe.
Ameenda huko mlimani kuomba tu hiyo maombi. I don't joke with people.
If I am irresistible, my dear friends, eh?
Hey. Aha. Uh-huh.
Mtu akuje, atafute namba yangu. My number is everywhere.
Aha.
Hawezi kosa namba yangu kwa social media zangu. Umeona? Atafute namba, hata aingie TikTok anione. Si hata TikTok si mtu ana message.
Hey, social
Ukweli vizuri sana.
Akuje ani message.
media zote.
Eh?
Zote.
Oh baby, eh? You look phantasmagorious.
Oh baby.
Eh? You are the one I want.
Hey.
Oh baby.
Aha.
Umecheki? So my response to that ndio inafaa ku cause your reactions. Kama sija respond na uone this message is for 5 days ago, Devi haja respond.
Yeah. That's okay. That's okay.
Umeona?
Uh-huh.
Ama uone nime respond nikasema tu something enye hai intrigue any other emotional nini. Sasa unafaa kujua aje I can trust this guy. Umeona? Another red flag, another red flag ni hiyo usiponipee simu yako. You know, kwa nini hutaki kunipea simu?
Kwa nini hutaki kunipea simu by the way?
Yeah.
Umeona? The other one is if utakuwa tu una overreact. Do you know those?
Watu wa anger issues.
Yes, you know those overreacting person.
By the way, you know a person is nini anger issues, hata si venye atakutreat, just go to the hotel with a person, alafu uone venye atatreat waiter ama watu wengine.
Manipulative leads to manipulation. Watu wengine.
That is enough to tell you huyu mtu hapana.
Ukweli.
Huyu mtu ako, yeah, is manipulative and abusive.
Very manipulative. Yes.
Yeah.
Yeah.
Mimi kama una overreact over small issues, nikiona we ni mtu unakaa una overreact hivi. Sasa nikikutana na Martha town, Martha ni rafiki yangu.
Na tunafanya show pamoja.
Na tunafanya shopping.
Tunafanya show pamoja.
Utaki anisalimie.
Who is she? Why? Why are you talking to her like that? Why are you looking at her? I saw the way you were smiling at her. You don't smile.
Yeah.
You don't smile. Like you don't, what is it? What is wrong with you? Hmm? What do you take me for?
Eh.
I beg.
Na
Mimi ukianza hizo, mi nitakuacha tu hapo bwana, kwa sababu nao sasa should I not interact with my colleagues?
Unaongea na sister yako anasema unamcheat.
Bana.
now.
Unaongea na mama yako anasema unapatia mama yako attention too much.
Akikuta mama fua kwa nyumba, ngori.
Kwanza wasichana wenye wanalianga kuhusu mama's boys. Na
Na can we also talk about this? Naona director anasema time imefika, eh? If your partner anashindaga tu kwa church, eh? A lot of intimacy without commitment. Hautaki kufanya kazi, kazi ni ushinde kutoka asubuhi hadi, hata bishop anasemaga asubuhi
yawa. Ni nini? Ni nini?
kutokea asubuhi
Ni nini? Uogi ufanyi nini huko kanisa? Ni nini mbaya na wewe?
kutokea asubuhi.
Unipigii ni nini? Urababababa, utapigwa radi. Wewe, wewe. Toka kanisa enda ufanye kazi kama watu wengine.
Unataka kunioa tuende tukule nini bana?
Mi nimeenda bana.
Asubuhi, asubuhi, asubuhi church hadi jioni kanisa.
Church, lunch church.
Unanipea
Jioni church.
Sasa ngoja.
a lot of intimacy, unaniambia, "Oh baby, I love you, baby, I'm doing the best." Hutaki
Relax.
Nothing.
kucommit, hutaki kufanya kazi kama wanaume.
Wewe.
That is wrong. Hata even
Hamtaki mtu ameokoka, hamtaki mtu hajaokoka. Tena hamtaki mtu anakaa kanisa.
hapana, balance baby, balance, balance.
Okoka, lakini okoka na wacha nikwambie, haimaanishi ukiokoka ukuwe mjinga.
Ukuwe mjinga, yes.
Unakuwa na uyesu ndani yako tu. It is not that. Ni nini? Ni nini hutaki Kutoka ufanye kazi kama wenzako.
Hata bishop anasemanga by the way.
What is dada akiongea anakasirikanga sana kwa wanaume na wanawake wenye wafanyanga hivyo makanisa. Tabia mbaya sana.
Hautaki ati radical faith. Ati utapata pesa kwa bank, wacha tu naribashana, unaribashana, hutaki kufanya kazi.
Radical, which is na suti imeinama hivi tu. Wacha tabia mbaya, go home. Go home. Think about your life. Shame on you. Kuja hapa kuniambia ananipenda.
Ladies and gentlemen, I have nothing to say on that opinion.
I know.
Na people should stop idolizing their partner. Pia hiyo ni red flag.
Can you imagine?
What?
Is she or he or God?
I don't.
Idolize.
Oh,
Tell us.
Unakuwa obsessed na mtu
by the way, yes,
Hey, why you being obsessed?
so much. That, but hiyo ni red flag.
yes.
Big red.
Hey!
A big one. Eh?
Kwa idolize mtu, that is wrong.
Hey, hey.
That is very
Hey! Hey! How do you worship
wrong.
Your point.
your partner? Why are you worshiping your partner?
Your point.
Your point.
Na sink, na sink.
Nothing. Eh?
Na sink. Hey.
I'm mad.
Hey, watu wangu, hey, let's finish this show.
I'm very mad.
Let's umesikia hizo red flag? And those are just but a few.
Yes.
Ziko mingi.
Sana.
Umeona? But know someone very well. Know someone very well before getting engaged with them. Huh? Know someone very well. Unacheka nini?
Watu waende kazi. Hiyo point imefurahisha sana. Watu wafanye kazi bana.
Watu waende kazi. Even ladies. By the way, my first green card. Eh? First hii number one hivi. It is someone who anajidepend on hata kama ni kidogo hivi. Mtu mwenye anafanya kazi yake tu hivi anajidepend. Oh, hey, you have me.
Enda utafute hata kama si mingi, but at least naona wewe ni mtu mhard working.
I am here for you. Take me away, carry me.
Yes.
Nibebe na wheelbarrow. Yes.
Kitu ingine before tumalize. Uko kanisa na uko na immoral friends.
Hiyo ni red flag.
That's a red.
Ati, oh, I'm different. Oh, baby, I'm different.
Show me your friends.
And I'll tell you who you are.
Show me your friends.
Nini si labda na sinataka kuwabadilisha.
Show me your friends, director. Cat. Show me your friends.
Hapana. Director, hiyo kitu ni si poa hiyo, si ndio?
Daudi,
Si labda unataka kuwabadilisha.
hakuna kitu kama
Hakuna.
Labda unataka kuwabadilisha.
hiyo. Hiyo inakuwaga red flag mpaka huku kwingine.
Si mbaya, but no. Why do you have immoral friends in your life?
Jojo, unaonaje?
Director Jojo, unachekije hiyo story?
Unaonaje?
Unasimama na mimi ama unasimama na wanaume wenzako?
Okay, sio lazima utakuwa na friends wote wenye utapata watakuwa sawa.
Definitely.
Exactly.
It is okay.
Exactly wewe.
It is okay.
Lakini in a group, no.
Hakuna.
Mabeshte zako wote ni immoral. Hakuna hata mmoja ni mzuri.
Yeah, hakuna mzuri.
Hakuna hata mmoja ni mzuri.
Hiyo ni red flag.
Kuna hao.
Yani in a group of 5 watu ndio unaendaga church.
Eh. Yes, wewe tu.
Tell me about that. Ujifichi hapo.
Hapana. Msiseme hivyo, hapana. Labda nawabadilisha man.
Si, mko kwa, hapana, ngoja, mko kwa group ya boys, mko no problem, year of salvation.
Umebadilisha.
Year of salvation.
No problem. No problem, sir.
Yes.
Ni sawa, year of salvation, but this is the thing, even though mnajidanganya hivi, even though
Hivyo ndo mnajidanganya.
Hapana, si kujidanganya.
mnajidanganya. Directors hivyo ndo wanajidanganya, wanatudanganya hapa. Mko kwa group, unaonanga hao maboys wenye wanakuanga boys wako in a group of 10 people, men, abi, but all of them only one.
Big boys.
Hao ndio wako big, big boys, thank you.
Big boys.
Watu wanaenda gym, mademoto wa gym, swi. Wamama, swi. Yani hao ndio wako na tabia mbaya mbaya. Oh, kidogo mwingine one was a murderer back then in the day.
Anyume.
I'm telling you, there are people who are murderer. It's no problem, it's the year of salvation, no, but not all your friends. All of your friends are very bad.
At least kuwa na wawili watatu wenye wako, at least wako kwa church.
Hey, yes. Exactly.
Mseme mnasaidiana kuombea hao.
Tutasaidiana hata kuwabadilisha hao wengine, tutaomba.
Mtu mmoja.
Tutaomba. Lakini wote bad people. Ukienda polisi, hao ndio wako na record number 1. Papa papa papa, yote inashinda mkono yangu hiyo ni
Wadau, ni vile tu siwezi valisha our directors microphone akuje hapa.
Ai.
But I know they have very bad. Hatuwezi mimi au ndachange aje mtu mwenye tuko sawa, mtu tuko naye kanisa?
Immoral friends don't. Ai. Ah, immoral.
Ndakuchange aje? Mimi nafaa ni change mtu mwenye nini?
Wote. Yaani David kwa marafiki wake wote watu ndio mzuri.
By the way, I have friends. I have friends wenye mimi nime-influence wanaendaga church to date.
But uko na wengine wazuri. Uko na wazuri.
Si walianza kwenda church, so si ni marafiki zangu wanaenda church. As in waliokoka. Sijui kama una get. So, hauwezi niambia aje, ati mimi nitachange mtu nakuja naye kanisa.
Alafu. No problem. Oh.
Hatusemi uchange.
How will I change?
No, ni Yesu. Yesu wa kisasa. Fanya hiyo yote.
Hata Yesu alikuwa anatembea na Judas.
No problem. Okoa wote. No problem.
Yesu alitembea na Judas, alitembea na Peter wakimkanaga wote.
It is okay. It is okay. But wewe uko na director cut, uko na all immoral friends.
But alikuwa at least alikuwa na wengine.
15 of your friends, all of them are immoral. Wewe peke yako ndo uko sawa.
Like, I'm good, you are good. Tuwabadilishe basi. Umekuwa
At least mkuwe wawili ama watatu wazuri kwa group.
Si nimekubadilisha wewe, tunabadilisha wote.
Yaani wewe tu.
We change all of them.
Let me tell you, you see that you see whatever Jojo said, hadi kwa wasichana sasa wenye wako out of church,
Yeah.
Same as to ladies.
Hawajaokoka, wanakuaga mtu anakuambia aje, mi jamaa wangu ako na group fulani, kila mtu ni madem madem madem, tu hiyo ni red flag.
Yes. Gut feeling. Na kila saa tu unasikia tu kiubaya ubaya tu.
Kila mtu. Yes. Si kwa church tu peke yake, everyone out here, that's a red flag.
Si kwa church peke yake. Ai.
Manze, it doesn't make sense, manze. To me, it doesn't make sense.
Yeah, makes sense.
Trust your gut feeling. Ukisikia kuna pia hiyo ni red flag.
Yeah.
Ukisikia kitu mbaya hivi toka. Kwanza kama nyinyi hapa gut feeling yangu imekataa.
Imewakata. Nyinyi mjua mko ex.
Mayesu wa kisasa, no problem. Salvation is the key. No problem. You want to save all the 30 men in your lives, save them.
Sasa ngoja, nishakuwa red flag tena na vile ulikuwa unanitaka show ikianza.
Hallelujah.
Sijali.
Manze, eh?
Gut feeling imekataa.
Tunafaa tukuwe na part 2.
We are going to have We are promising you part 2 of this wonderful session because it is endless.
Uju ai.
So stay tuned on Mamlaka TV. This is Chosen Gen, yours only, Daudi Mfalme ndani ya studio.
Jojo, Jojo Bolingo.
And Martha Kare.
Yes.
Yes.
Bye bye.
See you next time, guys.
Watch out for the next part.
Adios, muchacho.
Oh, it's going to be fire.
Yes.
Waye.
Bye bye.
Don't touch that dial. Touch that dial.
Dial.
Don't touch.
Don't.